Alama ya mtu wa Mungu. Alama ya mtu wa Mungu. Utajulikaneje kwamba wewe ni mtu wa Mungu? Baada ya kuokolewa, utajulikaneje kwamba wewe ni mtu wa Mungu? Kwa hiyo kuna alama ambazo bila shaka zitaonyesha kwamba wewe ni mtu wa Mungu. Kama ambavyo tunajua kila aliyeko kwenye sekta fulani kuna alama yake. Kuna alama yake. Hata mambo ya vyama vya siasa huko utakuta kila chama kina alama yake. Jamani, kweli si kweli? Kila chama. Kienda CCM ina alama yake. Mavazi yenyewe yanatambulisha kwamba huyu ni wa chama fulani. Alafu kienda Chadema hali kadhalika, kienda Kafu hali kadhalika, na UDP na Chauma na nini, kila chama. Na ukienda mashuleni, kila shule ina alama, wanafunzi wana alama zao inayotambulisha kwamba huyu ni mwanafunzi wa shule fulani. Kwa hiyo unakuta alama ni kitu cha muhimu. Jamani, tuko pamoja? Kwa hiyo ninapozungumza habari ya alama ya mtu wa Mungu, kwa hiyo usije ukafikiri kwamba labda ni kitu tu ambacho kimeibuka tu kipo. Yaani kitu ambacho kipo kiutaratibu. Hapa nimeona wanakuwa wanakuja hapa wanaonekana kwa alama. Wewe utawaona wamevalia nguo za aina moja, inatambulisha kwamba hii ni kwaya. Ni wahudumu katika nafasi ya kwaya. Na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Nenda kila eneo, ukienda benki nako pia wafanyakazi wote utakuta wana alama zao zinazotambulisha, wakati mwingine hata vitambulisho au mavazi tu yanatambulisha kwamba huyu bila shaka ni mhudumu wa sehemu fulani. Sasa unaposoma kitabu cha Petro wa kwanza mlango ule wa 5, bila shaka inaonyesha lile andiko pale linaonyesha alama za mtu wa Mungu, alama ya mtu wa Mungu. Katika mistari hii ambayo tutaisoma hapo kuanzia mstari wa 5 hadi wa 8, utakuta kuna mambo kadha wa kadha mengi tu ambayo tungeweza kuiangalia pale, lakini zaidi sana tutazama kwenye alama moja tu. Alama moja tu. Naomba uzingatie sana. Unaposoma Mathayo pia na mahali pengine anasema kila mtu hutambulikana kwa alama yake. Alama ya kila mtu hutambulikana ni uzalishaji wa yale matunda. Nasema kila mtu hutambulikana kwa matunda yake. Hutambulikana, hujulikana kwa matunda yake. Kwa hiyo kama mtu utakuwa hujatoa matunda hutajua kwamba huu mti ni mti gani na unatoa matunda ya aina gani. Basi nenda moja kwa moja, naomba unisomee Petro wa kwanza mlango wa 5 na mstari wa 5 hadi wa 8. Soma uliyefika hapo, na ikiwezekana tumia maiki.
Vivyo hivyo ninyi vijana, watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhili zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Asante sana. Bwana ayabariki maneno yake. Nasema Bwana ayabariki maneno yake.
Amen.
Kwa hiyo hapa ujumbe umeshaisha. Najua hata kama maneno mengi yamezungumzwa pale, lakini najua utakuwa umeshaelewa nini alama ya mtu wa Mungu. Pande wa huku, nini alama ya mtu wa Mungu? Na hapa nini alama Ya mtu wa Mungu? Na mbona tunasema kwa kununa? Na hapa nini alama ya mtu wa Mungu? Kundi hili hapa na kundi lile pale, najua na huku pia mnajua. Kwa hiyo alama ya mwana wa Mungu na mtoto wa Mungu bila shaka ni unyenyekevu. Ni unyenyekevu. Haleluya. Kinyume cha unyenyekevu ni kiburi. Kwa maana ya kwamba kabla hatujafanyika kuwa wana wa Mungu, bila shaka tulikuwa ni watu ambao tumevamiwa na roho ya kiburi. Lakini asante Mungu, baada ya kuokolewa, Bwana akaking'oa kiburi na kukitupilia mbali, akapanda roho ya unyenyekevu. Haleluya. Au hatutaki kuwa wanyenyekevu? Na tunapenda turudi kule kule tulikotoka. Sasa ukweli ni huo. Biblia inasema vivyo hivyo ninyi vijana watini wazee, maana ninyi nyote, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Kwa hiyo Mungu yeye adui yake ni kiburi. Huyo ndio adui wa Mungu. Lakini unyenyekevu, huyo ndio rafiki wa Mungu. Kwa hiyo tukitaka tuwe rafiki wa Mungu ni kujivika unyenyekevu. Na tukitaka tuwe adui wa Mungu ni kujivika roho ya kiburi. Na unapokuja mstari ule wa 6 anasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Kukwezwa manake ni kuinuliwa. Tuko pamoja wapendwa? Kukwezwa ni kupandishwa kutoka mahali fulani kwenda mahali pengine. Kwa hiyo alama ya mtoto wa Mungu au ya wana wa Mungu bila shaka ni unyenyekevu. Unyenyekevu manake ni hali, yani haina tafsiri nyingine zaidi ya kunyenyekea. Na uzuri imeshajieleza, Mungu huwapinga wenye kiburi. Kiburi ni hali ya kujiinua, ni hali ya kujitutumua, ni hali ya kujiona kwamba wewe ni bora kuliko mtu mwingine. Ni hali ya kujifananisha kwamba mimi fulani haweza kanizidi, tuko sawa tu. Kwani usishuke? Hata kama katika hali ya uhalisia ni kweli mnaweza mkawa sawa, lakini kwa nini umtangulize huyo mwenzako? Useme kwamba hapana, mwenzangu yuko mbali, mwenzangu amefanikiwa kuliko mimi. Kwani utakuwa umepungukiwa?
Jamani, Bwana asifiwe.
Mbona utakuwa hujapungukiwa? Na unapofanya hivyo unampa nafasi Mungu ya kukuinua, kwamba mwanangu, kwa nini unashuka au kwa nini unajishusha wakati haupo hapo unapotaka uwe? Mimi nimekuinua. Mbona itakuwa ni jambo la baraka. Na tukitaka kweli tuyaone mafanikio katikati ya maisha yetu, basi kanuni ni hiyo. Anasema basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake, au ili awainue kwa wakati wake, na huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Jamani, Bwana asifiwe. Mungu yeye ndiye ambaye anajua tuna uhitaji gani, tunahitaji nini, tumefeli wapi, tumekwama wapi, tunahitaji kitu gani, Yeye ndiye anayefahamu, yeye ndiye anayejua. Mahali pengine kwa Mathayo anasema msianze kujisumbukia, maana mimi ninajua mahitaji yenu. Anatoa mifano, angalieni ndege wa angani, hawapandi, hawavuni, hawaweki ghalani, lakini mimi nawahudumia. Na ninyi je, si zaidi ya hao? Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Kwa hiyo alama ya mtoto wa Mungu, usisumbuke wakati mwingine kutaka kujua nitamjueje kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Ukiondoa ule unyenyekevu wa kimwili, ule huwa unajulikana, unaonekana tu kwamba huyu ana unyenyekevu wa kisanii sanii, lakini kuna unyenyekevu ule ambao wenyewe ni moja kwa moja uko moyoni, sio unyenyekevu wa hapa.
Haleluya.
Na unaozungumzwa hapa hauzungumzwi unyenyekevu wa hapa usoni au wa mdomoni tu, ni unyenyekevu wa vitendo, na sio unyenyekevu wa mwezi mmoja, wiki moja, sijui miezi miwili. Kwa mtu aliyeokoka ni unyenyekevu wa tangu anaokoka mpaka Yesu anarudi. Huo ndio unyenyekevu. Na unyenyekevu hauangalii ya kwamba mbona hapa sijatendewa haki, mbona hapa namna gani. Wenyewe unyenyekevu unaendelea kushuka, unaendelea kunyenyekea. Hata ukionewa unaendelea kunyenyekea.
Haleluya.
Maana Mungu anasema yeye ndiye mwenye kulipa. Kama ni masuala ya kuonewa, nasema yeye ndiye mwenye kulipa, lakini sio mtu mwingine. Anasema ipisheni ghadhabu ya nani? Ya Mungu. Sio kusema na mimi najirudishia, na mimi najua kuongea, na mimi ni mtaalamu. Hapo hatutafika. Sawa watu wa Mungu. Nasema hapo hatutafanya nini? Hatutafika. Tunajifunza hata huyu Yesu mwenyewe tunaambiwa alifanyiwa jeuri, alitemewa mate, alipigwa, lakini tunaambiwa alinyenyekea na mpaka mauti, tena mauti ya nini? Ya msalaba. We mwenyewe unaposoma historia yake unamuona namna ambavyo sio alikuwa ni mwanadamu tu, alikuwa ni mwanadamu sawa 100%, lakini pia alikuwa ni Mungu, lakini bado aliwaacha wanadamu ambao ni kama mdudu tu, wafanye vyovyote wanavyotaka kwake, lakini kusudi lake liweze kutimilika la kuleta ukombozi duniani. Ndio maana alinyenyekea, hakunyanyua kinywa kuanza kushindana nao, kuanza kusumbuana nao. Yesu asifiwe. Sasa utakuta miaka ya leo yeye tunatafuta kulipizana baya kwa nini? Kwa baya, laumu kwa laumu. Lakini sio hii ndio sifa ya mtoto wa Mungu. Hii ndio sio sifa ya mwana wa Mungu. Na kusii kwa jina la Bwana, kama umedhamiria kwa ajili ya kwenda mbinguni, nyenyekea, shuka, tulia. Mahali pengine anasema mtaonewa, mtanenewa uongo, mtafanyiwa visa vya hapa na pale, lakini nakwambia nyenyekea. Naomba useme amina. Hii ndio sifa, ndio alama ya mtoto wa Mungu. Utawatambueje? Utamtambueje kwamba huyo ni mwana wa Mungu? Unaona? Wakina Petro walikuja kubainika kwamba bila shaka huyu ni mwanafunzi wa Yesu, pamoja na Gaza alikokuwa anatafuta mazingira ya kupotezea potezea, lakini bado aliambiwa kwamba hapana, wewe unaonyesha ni miongoni mwa wanafunzi wa Yesu. Na miongoni mwa yale matunda ya Roho ni pamoja na tunda la unyenyekevu. Yale matunda 9 ni pamoja na tunda la unyenyekevu. Na hata anaposema ule mlango ulio mwembamba, ni wachache watakaopita, ni hao ambao wamejivika roho ya unyenyekevu. Na hakuna kitu ambacho wanashindana nacho kama unyenyekevu. Kila mara Bwana anapotaka awanyenyekeshe au atunyenyekeshe, utakuta mwili unainuka, unataka ukabiliane, unataka upambane, unataka ulipizane visasi. Sasa hatutafika wana wa Mungu. Tunahitaji kujivika roho ya unyenyekevu. Tunaambiwa alitemewa mate, alidharauliwa, lakini alinyamaza kimya. Na hata Musa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa ni wanyenyekevu. Sifa yake ipo. Tunaambiwa alikuwa ni mnyenyekevu. Na wengine wengi walikuwa ni wanyenyekevu. Mungu wa mbinguni atubariki. Mimi ninaomba kama nilivyosema, nisikuchoshe. Mengi umeyasikia leo, mengi umehubiriwa leo, lakini naomba nyenyekea. Iwe nyumbani kwa mume wako, nyenyekea. Iwe nyumbani kwa mke wako, nyenyekea. Kwenye habari ya unyenyekevu hauchagui kwamba mke tu ndio amnyenyekee mume. Wote ni kunyenyekeana.
Jamani, amina.
Na nyumba inajengwa kwa kunyenyekeana. Mke anasimama kwenye zamu yake ya kunyenyekea mume, na mume anasimama kwenye zamu yake ya kumnyenyekea mke wake. Tunajaliana. Na hayo ndio maisha. Haleluya. Kwa viongozi wako, unao viongozi kwenye idara mbalimbali, wanyenyekee. Nyenyekevu ni pamoja na kutii maelekezo, maagizo unayoagizwa. Tusiwe na roho kama ya yule adui.
Haleluya.
Tusiwe na roho kama ya nani? Ya yule adui. Najua shetani kilichokuwa kimemtoa kule mbinguni mpaka anashushwa ni kwa sababu ya roho ya kiburi, ya kutaka kushindana na Mungu. Unajua hakutamka maneno fulani ya kukabiliana na Mungu, lakini kile moyoni cha kujitutumua kwamba na mimi kumbe naweza, na mimi kumbe naweza nikawa sawa na Mungu. Sasa Mungu akaona kwamba huyu tayari amevamiwa. Mungu atusaidie sana. Jamani, Bwana tusaidie. Na vipimo vya Mungu vya kutupima unyenyekevu leo ni vikubwa, ni vingi. Ni vingi, sivyo kawaida. Mno. Bwana tusaidie. Unaweza ukajaliwa, Mungu amekujalia, amekupa ufahamu mzuri, aidha wa kulijua neno, wa kujua mambo mengi. Usifike mahala ukaanza kuona asiyejua si kitu, ila wewe unayejua ndiye kitu, umekwisha. Fika mahala pamoja na kujaliwa kuyajua hayo, endelea kunyenyekea. Na hapo ndipo atakapoingilia shetani kukumaliza. Endelea kushuka, endelea kunyenyekea, utamuona Bwana. Tutamuona Bwana. Watu wa Mungu, amina. Hakika tutamuona Bwana katika maisha yetu. Hata kuiona mbingu kunakuwa na uhakika mkubwa wa kwamba kwa hapa nitaiona mbingu. Haleluya. Unyenyekevu. Hiyo ndio alama ya pekee. Tumeangalia moja hiyo tu leo. Alama ya pekee ya wana wa Mungu. Tutatambuana kwa matunda yetu. Hata walioko duniani wanajulikana kwa matendo yao. Kakiburi ndio kalipolala. Sasa isiwe hivyo, ni aibu kwa mwana wa Mungu afike mahala aonekane ana kakiburi fulani. Hebu kataa. Ukiona ya kwamba kuna pando la kakiburi ndani yako, kazana kukang'oa hako kapando wako au hilo pando hilo, Kazana kuling'oa. Haleluya.
Amen.
Najua wakati mwingine mimi huwa nawaona hawa ndugu kina Isaac hawa ni watu ambao Mungu amewajalia wana elimu yao, lakini ile hali ya kujimwaga, kucheza hapa, kurukaruka kama nini, eh? Mpaka unaanza kusema la. Kwa mwingine angeona bwana mtu na madigiri yangu hapa nianze kuonekana na rukaruka sijui kama nini. Yaani hapo ni moja ya roho ya unyenyekevu, ukijua ya kwamba yupo aliye juu yangu zaidi, ambaye kwa huyo natakiwa mimi nionekane kwake si kitu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nionekane kwake si kitu, ila yupo mwenyewe ambaye yeye ndiye kitu, na yeye si mwingine bila shaka ni Mungu. Haleluya. Na mambo mengine mengi ambayo bila shaka tunatakiwa kuyafanya tukiondoa zile nafasi zetu. Mwingine akijaliwa akabarikiwa, pesa ipo, basi ibada yake ni zile pesa. Anaondoa unyenyekevu kwa Mungu, anaondoa unyenyekevu kwa wenzake, basi anaona kwamba yeye ndiye yeye. Ile ni kahali ka kiburi. Kataa, ukiona kuna roho kama hiyo, kataa, pingana nayo, igomee kabisa kwamba yupo ambaye natakiwa kwake ninyenyekee, na huyo ndiye ambaye aliyenifundisha kwamba tunyenyekeane na niwe mnyenyekevu hata kwa wenzangu. Haijalishi mtu ana pesa au hana pesa, lakini tunatakiwa kunyenyekeana, na ndipo tutakapoiona mbingu. Bwana atusaidie. Naomba tusimame.